Huku kwenye new system tunaenda kinyume. Kwa maana gani? Kwanza, kwenda chuo kikuu sema ni privilege tu, ni nyongeza. Kwa sababu gani nasema ni nyongeza? Kwenda chuo kikuu sio vibaya. Kwa sababu gani? Inakusaidia kufahamu mambo kwa ukubwa. Pili, kuongeza standard. Tatu, kufahamu kumbe dunia ni pana kiasi gani. Nne, kuweza kugundua kumbe kuna uwezekano wa mtu kuwa milionea, kuna uwezekano wa mtu kutengeneza pesa nyingi, kuna uwezekano wa mtu kuown mansion, kuna uwezekano wa mtu kuweza kuexplore the world, kuexplore ulimwengu mzima, kufanya mambo makubwa, kwa sababu chuo kikuu mambo tunayojifunza shuleni ni kujua nani alifanya nini. That's all. Hamna kitu tunachojifunza kwamba who are you, what you can do. Chuo kikuu tunajifunza nani alifanya nini kwenye nini, kwamba kwenye hii industry unaosoma hapa chuo kikuu, huyu na huyu alifanya hivi, alitumia namna hii na hii. That's all. Hamna kitu tunachofanya. Kwa hiyo hicho kitu, hiyo system itakusaidia tu kugundua kumbe kuna watu wanawezekana, kumbe haya yanawezekana. Hiyo ndo advantage ya kuwa chuo kikuu. That advantage kutokana na kuachana na mtu ambaye hajaenda chuo kikuu. That's only advantage. Kama nilivyosema, kwenye hii system sisi tunafanya kinyume. Jambo la kwanza tunagundua sisi tuna nini. Una uwezo wa kuongea, jifunze kitu gani cha kuongelea. Wewe ni mtu adventure, unatamani kutembea, kuzurura, sio kitu kibaya. Kwenye kitu hicho ni kitu kibaya kwenye ile traditional way. Kwenye system mpya sasa hivi, kama unapenda kutembea, kuzurura, kwenda kuona, kwenda China, kuzurura, kufanya adventure, huko sasa hivi ina jina, inaitwa adventure. Na sasa kufanya adventure sasa hivi hufanyi bure, unaenda kuexplore maeneo, unajifunza. Kwa mfano unapenda kutembea, unaweza kujifunza, unakuwa mtu adventure, unaonyesha namna gani ya kwenda Zanzibar na kurudi ukiwa Dar es Salaam, namna gani ya kubook tiketi za ndege, namna gani ya kubook tiketi ya meli, namna gani ya kuweza kubook, kufanya reservation. Umefika pale, umefika kweli, umefika, unaonyesha watu namna gani ya kufanya, una record the whole things, unatengeneza vitabu vyako, unatengeneza handout zako, unatengeneza namna gani ya kufanya hivyo vitu unavyovifanya, then una show up kwenye social media, then you start to pay, to be paid.